Hali ya uwanja kufuatia pambano la mechi kali ya ligi kuu kati ya timu ya Yanga kutoka Dar es Salaam na timu ya Tanzania Prisons ya hapa kwetu Rukwa. Hali ya uwanja wa Nelson Mandela ni nzuri na tuko kwenye hatua za mwisho mwisho za maandalizi. Kwa hiyo yatakamilika ndani ya hizi siku 2 zilizobakia, tutakuwa tumekwisha kamilisha kila kitu, kutakuwa kumekaa vizuri. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa, wapenzi wa mpira pamoja na maeneo jirani kama Katavi, Songwe na Kigoma, basi waweze kufika kuangalia hii mechi ni kali sana, kwa sababu timu hizi mbili zilipokutana mara ya kwanza Dar es Salaam zilitoka sare. Kwa hiyo Yanga imekamia sare ile ilikuwa nyumbani kwake, kwa hiyo wamekamia ili waweze kupata pointi 3. Lakini Prisons na yenyewe wanasema kwamba hapa ni nyumbani, lazima pointi 3 zibaki hapa. Kwa hiyo pambano hili kila timu inaliangalia kwa namna yake, ila yote kwa yote ni wapenzi wa mpira wa miguu wafike kwa wingi waweze kujionea mshindi atakuwa ni nani, sababu mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa, lakini pia kuna sare. Timu zote mbili zijiandae kwa matokeo hayo matatu, isije mtu anakuja na matokeo yake hapa kwamba mimi nitashinda alafu akashindwa alafu akafanya fujo. Sasa sisi vyombo vya ulinzi na usalama tumeshajiweka vizuri kwa fujo zozote ambazo mtu amejiandaa nazo aziache huko huko. Sisi tuko hapa kuangalia hali ya usalama wa raia, mali zao na nyanja nzima kabisa upande wa mpira wa miguu. Sisi tunataka kuona kwamba mpira ni furaha, mpira ni urafiki, ingawa kuna ushindani. Kushindwa na kushindwa ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika mkoa wetu wa Rukwa hapa uwanja wa Nelson Mandela ili tuweze kushuhudia hili pambano kali sana, na kweli hili pambano sijui halijawahi kutokea. Halijawahi kutokea niseme kwa sababu ligi kuu sisi hatujacheza miaka mingi sana, na tulipocheza ilikuwa ni ligi daraja la kwanza. Sasa hii ligi kuu hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo huko bonde la Ziwa Rukwa, watu wa Mtowisa, Kiliamatundu kule, watu wa Kirando, watu wa Kalambo, wote tunawakaribisha, na nje ya mkoa wetu waweze kufika. Mkoa ni salama shwari, sehemu za kulala zipo nyingi sana. Karibuni sana wote, asante.